Sasa mke wangu unavyoniuliza natokaje kani kuna madogoli hapa?
Hivi unajua mume wangu wewe una mambo ya ajabu sana.
Yapi?
Sasa kwa mfano mtu akikuona ulivyo ulamba hivyo, sasa akasema labda mtu huyu sijui anafanya kazi gani yani.
Sasa unashinda kumwambia, basi mwambie anafanya kazi bandari, sina tosha.
Haya, unaenda wapi?
Nani? Mimi.
Sasa kumbe naongea na mzimu hapa.
Sasa mke wangu sinaenda kwenye mizunguko.
Basi kindole. Yaani kweli mtu nachukua vidole vyangu nafua manguo yako, mtu ukazurulie, si ndio?
Sio kuzurura mke wangu, naenda kwenye mizunguko.
Eh.
Wewe unataka niende wapi?
Mizunguko ya maisha. Yaani sio kwamba uende ukatafute kazi, ufanye kazi hii moja. Mwanaume unatakiwa uwe na kazi moja. Kwamba mimi nafanya kazi TANESCO, mimi nafanya kazi bandari, au mimi na kibiashara changu. Sasa wewe unatoka asubuhi ukazulule.
Mimi kufanya kazi sehemu moja, mimi mke wangu sikufichi, mimi siwezi. Mimi na allergy. Sumero sala kwa ripoti asubuhi kutoka jioni, mimi siwezi. Mimi shughuli zangu ni mizunguko mjini hapa.
Yaani kweli we munu wipilima la kushoto wipilima, kulia wipilima, huna kazi maalum.
Ndio huko kwa Pilima.
Unabahatisha mume wangu, hayo maisha ya kubahatisha sio maisha.
Sio kubahatisha mke wangu, mimi nipo kwa ajili ya mizunguko mjini. Wewe kwa nini unang'ang'ania nikafanya kazi sehemu moja? Mimi kunilipa hawezi. Mizunguko inalipa zaidi kuliko kazi ya sehemu moja. Kwani wewe huli?
Naomba hela ya kula.
Uvai? Uendi kwenye vigodoro, si shughuli zako uko sare?
Naomba hela ya chakula, naomba hela ya chakula.
Ah, sema iko sasa. Mimi kunyima hata siku moja hela. Oh, hata siku moja shakula na njaa. Ah. Pilime.
Oh.
We mama pilime.
Kwa hiyo hii hela ndiyo hela ya nini? Yani umenipa hii kwa ajili ya nini?
Si matumizi.
Ndiyo 1000 mume wangu, nanunua nini? Yenyewe kitatosha kitu gani hii 1000?
Sasa mke wangu umeniomba hiyo hela wakati nimetoka ndani.
Ha.
Na mimi mwenyewe ndo nakuaga sasa hivi naenda kupilima huko mradi nipate kitu kingine nije kukuletea niongezee hapo. Shida iko wapi? Si umesema mimi naenda kupilima? Umeelewa mke wangu?
Kazunguke baba.
Sio kuzunguka.
Kazunguke, si ndio kazi yako hiyo uliyoichagua? Wewe kazi yako kuzunguka. Yaani hapa hata mtu tu mwenye akili timamu akipita akiona ulivyopendeza afu nikimwambia umeniachia buku, atashangaa.
Kwa hiyo una mambo yetu ya ndani unahadisia watu wengine, si ndio?
Ah. Yaani uhalisi.
Waulize wao wanachua shilingi ngapi? Wengine wanaacha mpaka jero. Mimi hapa nimekupendelea tu. Wanakula miogo ya 500 na maji ya dumu. Tosha namna hiyo. Wewe mke wangu, wewe jinsi unapopendeza hapa, nani anafanana na wewe?
Haya bita baba kapilime zao.
Ah, so bite, nani anafanana na wewe?
Kapilime.
Mke wangu unapendeza, unavutia. Mimi mpaka nagombana na watu mitaani huko. Wewe unakuza namba ya mke wako namba ngapi? Wewe nitoe namba yangu, namba ya mke wangu. Mama tulia, vumilia, nyumba zina mambo mengi hizi. Ukitaka matumizi makubwa, tutakuja kuweka bondi nyumba hii. Shauri yako. Tamaa mbaya mama. Vumilia. Ndoa zinadumu kwa sababu ya uvumilivu. Wewe mimi nenda kwenye mizunguko nataka kufanya mimi nikae ndani mkaa. Ya TV bwana. Malengo. Unalala?
Nimekaa mwenyewe muda mwingi sana.
Ndio unalala ndugu yangu au nikufungie neti?
Hakunaga. Ujue nyo nakwambiaga tamu kusinzia kuliko kulala. Ukisinzia unasinzia tap unaamuka. Machali kundesa. Lakini sasa ukilala umebwaga ujue.
Sana. Ila ndugu yangu ngoma ngumu. Hali ya maisha ni ngumu.
Ni kweli.
Muona bwana? Yaani kama mimi ningekuwa mshauri wa serikali, wafanye wafanyavyo, wapigane kadri ya uwezo wao, tungekuwa tunapewa mshahara kila mwisho wa mwezi.
Kwa kazi gani?
Si kama ruzuku.
Mimi Mkongomani, we Tanzania umeifanyia nini? Kama sisi unatakiwa, mimi Mkongomani, unatakiwa kuna vitu vya kusapoti sisi nchi yetu. Elimu, barabara, afya. Sijui shule, watoto wasome wawe na akili, tufungue macho tuone mbele. Lakini tukisema watuge mshahara, mshahara kwa kitu gani?
Wewe bwana, wewe bwana, kuharibu mada bwana wewe bwana wewe. Wewe unaenda lini Kongo?
Mimi bado nipo sana hapa.
Nenda ndugu zako kwa kufahamu, wengine hawakujui.
Siendi tena, mimi ni mtizedi sahihi.
Ah we, vibali una.
Mtizedi sahihi.
Wewe bado.
Nikwambie ndugu yangu, ushai kufanya
Usiseme hivyo.
Habari zenu? Kwema.
Ah, mzee, professor, engineer,
Nimeona leo mmekuja na mada nzito kidogo.
mkubwa.
Wewe,
Mkubwa.
Kwema.
bwana, hondo hondo.
Mwezi wa wana.
Mle, bwana.
Nimesikia leo mmeanza na pointi ya msingi sana.
Wapi?
Ulikuwa unalaumu serikali haijakufanyia kitu.
Ah, ni kweli kweli.
Nimesimama muda mrefu hapa.
Oh, kasikia.
Yaani huyu ana akili sana. Amekujibu vizuri kweli kweli.
Lakini kweli serikali tuangalie bwana.
Nimemwambia kipala fungua macho uone mbele.
Manake sasa tunaishia kuulamba tu, hatuna chochote bwana.
Kuna kitu kimoja nadhani wewe kinakupa shida hujakielewa.
Naam.
Serikali haiwezi kukuletea pesa ikajaza tu kwenye mifuko yako. Ni lazima utafute namna ya wewe unapataje pesa. Sawa? Unaweza ukabuni biashara, ukatafuta wafadhili mbalimbali wakakusapoti, ili na wewe utakuwa umetoa msaada kwenye nchi yako, kwa sababu biashara yako itapelekea kodi. Serikali itapata mapato. Mapato yale yale yatasaidia Watanzania wengine kwa kupata madawa hospitali, ujenzi wa barabara, mashule na kadhalika.
Msikia po pesa.
Sio unafahamu eh?
Sasa ina maana sisi lawama zetu tupeleke kwa nani?
Nisikize vizuri. Mimi nafanya kazi serikali. Sawa eh? Lakini pia nina biashara zangu. Kijijini kwetu marehemu babu kaacha mashamba. Nimewekeza kule kwenye kilimo pia. Ushafahamu eh? Kule kuna watu nimewaajiri wanalima, kuna watu wanavuna, nanunua mbolea. Kote huko tunaingiza mapato. Mapato hayo tayari pesa ndio iko kwenye mzunguko. Ukizungumzia mzunguko ndio huo. Sijui umeelewa eh?
Njo huyu kaifanyia kitu nchi yake.
Huyu.
Anyhow, mimi niwaache kidogo kwa sababu bado nina majukumu.
Huyu kaifanyia kitu.
Lakini kuendelea kukaa kijiweni hivi, msilaumu serikali.
Sasa Mimi nimekuelewa.
Mtaangalia cha kufanya.
Nimekuelewa mzee.
Asante.
Kweli serikali haina hatia.
Serikali haina hatia. Siku njema.
Bwana.
Mkubwa anajitoa huyu. Njoo hapo sasa, unataka ufungue macho uone mbele.
Wewe na kila saa ufungue macho kuona mbele tu bwana. Hebu sikiliza bwana. Hii 60,000.
Ya kwangu 30 kwa
We. Jana yule bwana katupa laki. Nimekupa 50 na mimi 50. Nimekubali niwe mnyonge. Umeelewa bwana? Hii leo 60. Leo unakula 20. Mimi nakula 40. Wewe mimi na familia nimeacha buku nyumbani. Shika hii.
Watanzania wana roho ya upendo mbona
Nakata 10. Chukua 10.
Basi tu nipe hiyo hiyo.
Wewe vipi bwana wewe? Wewe jana 50 kwa 50 mimi na wewe sawa. Mimi na familia. Wewe una mke, una mtoto, upo tukaa bati. Uongo. Hii 40 ya kwangu. Shemeji yako leo kafurahi.
Juzi katoa laki tumegawana sawa kwa sawa, 50 kwa 50.
Jana.
Jana na juzi alitoa shilingi 70,000.
70
Ukanigia tena hii ndugu yangu. Ukabakia
Maringo, mimi na familia. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unamjua yule? Unamjua?
Sawa tu.
Jibu swali, unamjua? Mimi mwenyewe simjui.
Ndio unamuita tu profesa tunamwaga hela.
Mradi si anatusaidia bwana. Mimi sijui anakaa wapi. Simjui wala sijui historia yake kabisa.
Ila ya maonyevu bro.
Asoma unevu, yaani tunaposhukuru namna hiyo unapata hela kama imedondoka kwenye mti tu. Wewe shukuru. Hii ndio mizunguko.
Maonyevu sana.
Umeelewa Maringo? Utulie. Takukomaa tu.
Hapo umepata hela una haraka na mimi na haraka.
Acha kukomaa bwana wewe. Wewe kila kitu umekikuta hapa. Tairi imeleta mimi, mti nimepanda mimi, wewe umekuja kwenye kimvuli hapa. Ukiona shida unakimbia unaenda kwa kwenu. Utulie, unaenda wapi? Ah, nenda wewe huko, unataka kwenda huko. Nenda. Unataka unikabe nini? Mke wangu. Vipi? Vipi, mbona unalala saa hizi? Unaumwa? Unaumwa? Inuka mama.
Hebu niache mimi.
Inuka nikuache wapi mama yangu wewe?
Wewe unataka nifanyeje mimi?
Lete mate, lete mate, lete mate.
Hela.
Lete mate. Unaona bana? Hii mke wangu ndo mizunguko.
Mume wangu bwana.
Umeelewa mama? Sasa sikiliza, tunagawana hapa. Umeelewa bana? Wewe fanya hivi.
Za mizunguko mume wangu.
Asalama, wewe chukua hii.
Na leo ungelala nje leo baba.
Mimi. Mke wangu, wewe fanya mambo ya mapishi, mimi ngoja niende kwenye mizunguko. Kwa sababu mizunguko imetoa mapema ndio maana nimekuja kukuletea mzigo kwa.
Sasa mume wangu unaenda kuzunguka wapi wakati hela ushapata? Na nimeona nyingine umeweka mfukoni. Usije ukasema unaenda kuzunguka kumbe unaenda kuzunguka kwa jirani.
Ah. Wewe fanya hivyo. Fanya maandalizi, nenda sokoni, mimi ngoja nikaendelee na mizunguko. Mke wangu maisha taenda tu.
Nimeshakwambia hivi.
Haisijali.
Sio ukazunguka zunguka huko kumbe unazungukia nani?
Hamna. Vipi?
Mkubwa vipi ndugu yangu?
Safi.
Tukae hapo kwanza tuongee kidogo.
Mbona kama unanungunika vipi?
Hali mbaya sana.
Ah, hali inajulikana.
Kwa nadaiwa kodi, nimekutana na huyo mzee, nimemfuatilia, nimemwambia nipe mtonyo leo kanikataa kabisa.
Ah, ule mzee umekutana naye?
Nimekutana kwa sababu nilikuwa na shida zangu, ndio maana sikukaa maskani. Nikaangalia kwake aliponona payua, ikabidi nimfuate. Nimejiongelesha, nimemsifia, nimempamba. Nikamwambia kabisa hadi baadaye, yule kipaka mimi ndugu yangu mkwe original, nitamupa, ukinipa nitamupa. Kaniambia hayupo vizuri.
Wewe umekosea. Wewe kwa nini umfuate nyumbani kwake? Sijui umeelewa?
Mzala.
Ah ah.
Sio nzala, umekosea, utamfuataje nyumbani kwake? Wewe ungetulia pale pale maskani.
Maskani sijakuona kurudi, sijakuona kuja tena. Nimekaa mwenyewe mesinzia, mesinzia mpaka mechoka.
Yule mzee mimi najua hana roho hiyo. Kama unamwambia shida, anakusaidia tu. Kwani katusaidia mara ngapi?
Angenipa ningekupa.
Wewe. Profesa.
Sijawazoea huku.
Mizunguko tu.
Kwa hiyo kwenye mwarobaini mmetoka kule.
Pale jua limewaka mapema pale.
Haya.
Tulionana lakini
Kuna joto.
Haya kweli kweli.
tusalimiane tena.
Vipi mzee?
Nipo.
Uko salama?
Namshukuru Mungu.
Tusalimiane tena mzee.
Haina neno.
Mbona mkwele aamini kama tumekutana afu hujanipa.
Tulionana ndio.
Ile hujanipa leo.
Nini? Nini?
Profesa bwana.
Si kama unavyotuachaga.
Au naongea na nyinyi alafu nawaacha kweli. Naondoka na nyinyi mnabaki na mambo yenu. Kwema lakini.
Safi.
Mambo yanaenda.
Namshukuru Mungu tu.
Sawa bwana.
Tupo.
Mimi kuna mtu nataka nikutane naye hapo juu. Ndio maana leo nimepita maeneo ya huku. Kuna mazingira fulani nimeambiwa huku yanauzika uzika pia. Ndio nimekuja kukagua kagua. Kuna jamaa nimeongea naye kwenye simu ndio nataka nimcheki hapa. Basi baadaye.
Sasa
Baadaye.
unatuachaje mzee?
Kwani nyinyi mna kiwanja?
Hatujakuzoea hivyo mzee wangu.
Katika lipi yani?
Yaani unavyotuacha sio kama siku zote.
Tutawasiliana.
Baba. Hatujakuzoea hivyo mzee wangu.
Sawa, mimi na mambo yangu ni
Kweli mkubwa.
Ukitutelekeza namna hiyo unakuwa au basi, au basi.
tufike mwisho. Shida nini? Haiwezi kuwa basi kiwepesi hivyo kwa sababu mnanilalamikia.
Hakuna profesa.
Mnalalamika nini tatizo?
Shemeji, tupo pamoja.
Sasa mbona mnalalamika alafu mnasema hakuna kitu? Kwa nini mnalalamika?
Hamna.
Tujakuzoea hivyo.
Hamna.
Mimi nataka nijue kama ninakosa kwenu ni ili niwaombe radhi, tusameheane. Si binadamu, tunatakiwa tuishi kwa upendo.
Mume wangu vipi?
Vipi safi mke wangu?
Tumalize kwanza na mimi.
Na? Haya yashapita hayo. Mbona ameshaisha?
Huyu ni mke wake huyu.
Wewe basi wewe wai mzee. Wewe wai.
Kuna nini kwani baba yangu? Huyu mimi mume wangu, huyu hapo shemeji yangu.
Shemeji yako.
Kwani wanataka kukukaba ama?
Sasa hizi kwanza.
Salama baba.
Mimi ni mgeni mtaa huu. Nimenunua nyumba kule juu kule.
Profesa achana mambo hayo tu.
Sawa eh? Sasa unajua mtu unapohamia mtaani hasa ukiwa mgeni, unatakiwa utengeneze urafiki na wenyeji.
Ndiyo.
Sawa sawa eh?
Ndiyo baba.
Mara nyingi sisi wageni tuna sifa ya kuambiwa tunalinga.
Sana.
Sasa mimi nimejaribu kuiepuka hiyo sifa.
Ndiyo, ndiyo.
Nimewakuta siku moja kwenye maskani, ni kama wiki mbili zilizopita.
Ndiyo.
Kwenye maskani yao, kwenye mwarobaini kuna tairi pale.
Faza, profesa.
Sawa eh? Nimewakuta nikawasalimia kama vijana wa mtaani, na mimi natafuta uwenyeji kwenye mtaa kwa sababu mgeni. Katika mazungumzo yao nikapenda mazungumzo wanayozungumza, nikatoa 60,000 nikawapa. Wagawane hawa wawili.
Hawa wawili
Sawa eh? Wanakuja mpaka nyumbani.
nyumbani
Wananisubiri nje ya geti pale, nikitoka na wawezesha hivyo.
wanakuja kuomba msaada manake.
Wana neno lao wenyewe wanalolitegemea, unatuachaje? Sasa na mimi nafanya hivyo, nawaacha hivyo hivyo. Ushaona? Majuzi hapa nimewapa laki. Hawana kazi yote wanayofanya kwangu, hawana shughuli yote wanayofanya zaidi ya salamu. Yaani wao salamu ndo msingi. Kwa hiyo mimi leo nimepita nimewakuta hapa, sikutegemea kuwakuta.
Sasa
Na sikuwa na pesa nilizobeba kutoka nyumbani, kwa sababu ningepita kule ningejua wapo.
ndiyo baba.
Kwa sababu sina hela, ndo lawama hizi.
Kwa hiyo watu wengi wanakuwa wabinafsi. Lakini cha ajabu sasa ninachokishangaa mimi maishani mwangu na utu uzima huu, kweli mume wangu wewe ni mtu wa kwenda kupiga nani, kupiga hodi kwenye milango ya watu kuomba. Una kasoro gani wewe hapo? Huna ulemavu wa aina yoyote mume wangu, una nguvu zako eh?
Hivi juzi juzi nani? Eti.
Unavaa nguo unapendeza kweli, unaenda kupiga hodi kwenye mageti ya watu unaomba.
Mama.
Mtu kashakupa mara moja, unataka kuomba tena?
Mama.
Beba
Juzi juzi hela ya msiba nilitoa 100, nasikia mlifiwa.
na nani?
Ananiambia mjomba.
He, hai, mjomba wako wa wapi? Hana mjomba hata mmoja huyu. Eh? Hiki ambacho unakifanya mume wangu sio sawa. Ulifiwa na nani wewe? Ulifiwa na nani? Mimi nakuuliza. Haya, wewe unajichekelesha chekelesha nini?
Mtaongea nyumbani.
Anayekuchekesha nani hapa wewe?
Hakuna, mtaongea nyumbani profesa.
Hivi hauoni aibu? Kweli watu wazima kama nyinyi mkakae mnaombaomba kwa watu. Mnamuomba hela mwanaume mwenzenu, hamuoni aibu nyinyi? Mnashindwa kutafuta kazi mkafanya eti mnazunguko mizunguko mizunguko gani? Alafu hiyo sio tabia nzuri. Mtu anapotoa kitu kwa moyo wake haina maana kwamba sasa ndio tena ana hela sana.
Sawa.
Kutoa ni moyo.
Basi shemeji.
Mmefanya mazoea yani, maana yake mmezoea.
Shemeji basi. Basi basi.
Mume wangu wihongi nyoni mkwidada yanze galige. Sasa sikia we baba, mimi naenda nyumbani, naenda kuchukua vitu vyangu niondoke. Siwezi kukaa na mtu anazurura zurura. Huna mahali pa kuzurura, yani hujui cha kufanya. Kwanza hii hela sio yako. Baba, chukua hela yako.
Ampe, nilishatoa kwa moyo.
Chukua tu baba.
Nilishatoa. Au fanya hivi, chukua wewe, nimekupa wewe.
Asante baba, hii ndio itakuwa nauli yangu. Naenda kuondoka nyumbani. Tabia isiwe mazoea. Dada yangu na kwanza nilikuwa naenda wapi sijui.
Jamani, baadaye.
Hata aibu hamna. Nguvu zote hizo mnaenda mnakaa mnaombaomba.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.